Hapa unaparangana na mtu na anayo sukari mdomoni, unamwambia sukari umekula, anasema nimekula mimi? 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 Sasa hiyo mimi, na anajiapiza, anasema haki ya wallahi billahi bin wahid, sijagusa. Niambie, hivyo viapo vinakusimamia kwenye maisha. Hakuna hatua unayopiga kiroho wala kiuchumi wala kiufahamu, hamna. Viapo hivyo lazima tuvitelezeshe leo, viondoke, uanze kupiga hatua. Ulimwambia mtu hatanunua gari na amenunua. Ulimwambia mtu hataendesha nyumba, hataendesha nyumba yake na ameendesha, ana watoto wanne. Ulimwambia mtu hatavaa suruali nzuri, amenunua, na umemwapia. Vile viapo viko mbele yako. Ulimwambia hatatengeneza hiyo shule ikaenda, leo ana wanafunzi 1,000. Hutakaa uende Marekani, kaenda na akarudi. Hutakaa uende Dar, na akaenda akarudi. Hutakaa upate kazi, leo ana kazi na ana watoto wake na ana nini, na umemwapia. Usimwangalie mwanadamu kwa sura ya kawaida, akimpata Mungu anabadilika. Umewaapia watoto wa wenzako hawatasoma, hawatakaa waende shule, watakaa mtaani. Leo ndio watoto wenye heshima. Viapo vimekukalia, viapo vimekukalia. Viapo leo vifunguke, uanze kutembea. Umemwangalia mtu, umemkatia tamaa, ukasema huyu anakufa kesho, huyu anakufa, anakufa. Ukatoa na unabii wa uongo. Yule mtu kafufuka katembea, kafufuka katembea. Akitembea, labda mimi sio Masai original. Akitembea, ina maana unaposema hivyo wewe tayari ni lichawi, sio mchawi, lichawi. Mimi sio Mchaga wa Kibosho, mimi sio Machame. Akienda tayari wewe hata kama sio mchawi uko kwenye kundi la toka huko leo uokoke, umjue Mungu aliyeniita mimi, Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo. Wengi mmewaapia wasichana wenzenu kwamba hawataolewa. Ukasema mimi ndo nitaanza kuolewa maana mume wangu ana hela, mchumba wangu ana hela. Umekuja kubaki hujaolewa, uko pee mpaka leo. Viapo vimekutandika. Umekwenda kila kanisa, umeombewa, wamekuombea. Laana ya kiapo haitoki bila kujielewa. Umejiapisha mwenyewe. Yule kaolewa, kile kimekurudia, ndio unatembea nacho, na bado unayempata anateleza. Kijana umeshindwa kuoa, kila unayempata anateleza, kwa sababu umeapa kwamba mimi, huyu kijana huyu ni mtu mdogo sana, hawezi kuoa karibu yangu. Yeye kaoa kakuacha. Viapo vina gharama, na ukaapa kabisa haki ya Mungu. Na msiape kwa jina la Mungu wetu. Usiape kwa kitu kilichoko mbinguni, kwa nyota, mwezi, wala kilichoko chini kitambaacho, wala kinachokula majani. Usiape, sema kweli na iwe. Wangapi wanataka kufunguliwa leo? Vitu vingi umejiapiza na vimekupita. Vitu vingi umejiapiza na vimekupita, vimehama. Hofu ya Mungu ikirudi ndani yako itakuelekeza ufanye moja mbili.
Fungua kitabu cha Luka. Mungu akiachilia kibano kwako, akiachilia upigwe, akiachilia ufanywe unavyofanywa, ana nafasi nyingine kama ukitii, ana nafasi nyingine ya kukurudishia heshima yako. Hata kama ameamua kukuua, Mungu anaweza kugairi. Narudia tena, Mungu anaweza kugairi. Kama ameruhusu nyumba yako ife, anaweza akagairi nyumba ikaanza kuendelea tena upya. Wangapi wanataka kurudi kwa Bwana? Hata kama ameruhusu vurugu, ukirudi kwake Mungu analeta utulivu. Hata kama ni hasara, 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 hasara zimekuwa ngumu, leo hii tarehe 1 hii, Mungu anataka kurudisha taifa lake. Anataka kukupa nafasi nyingine. Luka 13 mstari wa 6. Luka 13. Mungu anarudisha hofu ya Mungu ndani, utii, unyenyekevu anarudisha. Utii, unyenyekevu. Watu wengi hawana utii tena. Hata kanisani hakuna utii, hakuna uchaji, hakuna ile hofu ya kuogopa kwamba hapa kuna Mungu. Mungu anarudisha utii. Mungu anakurudisha katika ile nchi ya ahadi. Hakuna kitu kilichomfanya Mungu akaanza kuwapiga wana wa Israeli. Ni hofu hawakuwa nayo tena. Wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya mambo ya hovyo. Mahali unakopita Mungu ana uwezo wa kuzima leo ikawa baridi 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 baridi, kama utaelewa. Kila mtu hapa ana mahali anakopita, ana jambo analolipitia, ana shida anayoipitia, ana sehemu ambayo